Karibu katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Kuna mengi ambayo tutaangazia leo hii ya kimichezo, lakini usisahau ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mashindano ya kimataifa na michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Na nikufahamishe kwamba saa 4 kamili usiku huu kikosi cha Namungo kitajitupa kwenye uwanja wa Juni 30 Cairo huko Misri kucheza dhidi ya Pyramids kunako mchezo wa kundi D kombe la shirikisho barani Afrika. Huu ni mchezo kamilisha ratiba kwa Namungo kwa kuwa tayari katika mechi tano ambazo wamecheza hawajapata ushindi wowote, lakini pia hawajafunga goli lolote. Na mashabiki hapa wa Tanzania wanaweza kutazama mchezo huo mubashara kupitia ZBC2. Undani na mwenzetu James Samuel ambaye yuko huko Misri.
Kinachosubiriwa kwa sasa ni mchezo tu ambapo wenyeji Pyramid FC watawakaribisha Namungo FC katika uwanja wa 30 Juni katika kijiji cha michezo kile kinachomilikiwa na jeshi la anga la Misri hapa Cairo, Misri. Na Namungo FC wao baada ya maandalizi ya muda mrefu na safari kwa ujumla ambayo ilianzia Julius Nyerere International Airport pale, lakini tulifika Bore Exchange ndege mpaka Cairo, wamefika na wamemaliza. Kinachofuata kwa sasa ni mchezo wenyewe husika. Tunaenda kusikia kutoka kwao dokta wa timu akitueleza ni namna gani hali ya hewa wamejipanga kukabiliana nayo, lakini baadaye tutasikia kutoka kwa mchezaji na tutasikia kutoka kwa coach kama kikosi wao nini wataenda kukitoa.
Angalia kwenye michezo yote ambayo tumecheza hatua ya makundi tumeweza kupoteza, lakini bado haijatupa changamoto kubwa kufanya mchezo wa leo sisi tukate tamaa kusema tutapoteza tena.
Baridi ni kali sana na ni ya upepo, ile baridi ambayo huwa inapiga kwenye kifua, lakini kwa ujumla tumejipanga kwa sababu tulitarajia hiyo hali. Ziko namna za kukabiliana nayo, hasa ziko ointment ambazo tunazitumia kupaka kwenye kifua kwa dakika 45 za kwanza, dakika 45 za pili. Tumeshawahi kufanya hivyo na imetusaidia. Kwa hiyo tunaamini wachezaji wataweza kukabiliana na hiyo hali.
Kamera ya Azam TV na Mshikemshike Viwanjani ipo na coach Hemed Suleiman Morocco hapa kuweza kupata machache kutoka kwake.
Leo asubuhi tumeamka salama, wachezaji wote katika afya njema. Kama ambavyo umesema, tunajaribu kukaa katika technical meeting ya mwisho hapa ili kuweza kuona tunarekebisha mechi ngumu tofauti na watu ambao wanafikiria. Egypt wako home, they are serious, wanataka kuhakikisha mwendelezo wao wa ushindi, kufikisha pointi ambazo wanahitaji ili wazipate.
Kwenye mchezo wa mwisho huu, labda wewe kama mwalimu, nilikusikia jana kwenye press conference ukiwaambia wa Misri kwamba umekuja kusacrifice, na kapteni wako akasisitiza hicho pia. Leo watarajie nini?
Kwa jinsi ambavyo tumecheza na Egypt tumewaona pale our own problems, wameweza kuscore goals zile, na hizi ni dakika 90 nyingine, sio dakika 90 nyingine. Mimi naamini kwamba tumejifunza mengi mpaka kufika leo, na tutajaribu kuonesha kile ambacho tumekipata kwa mechi zote ambazo zimetuhusu.
Hatuna historia nzuri ya kuwa na matokeo ya kusema tutakuwa tunajiproud kwenye swala la matokeo, lakini bado tunaichukua kama ni chachu ya kuweza kufanya vizuri kwenye michezo ya nyumbani na michezo mingine kama tutaweza kufanikiwa kurudi tena, ingawa ni lengo letu kufanikiwa kurudi tena.
Nyuma yangu ni seat hapa kwenye ukumbi wa mikutano wa hoteli ambayo timu ilifikia, na hapa ndipo ambapo kikao cha mwisho kilifanyika cha ufundi, lineup na kila kitu walielekezana hapa. Kinachofuata sasa ni mchezo wenyewe husika. Kamera Mshikemshike Viwanjani, aina la zaidi kutokea hapa, matokeo tutaendelea kujuzana.
Turejee hapa nyumbani ambapo ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara imeendelea hii leo kwa mchezo mmoja pekee kuchezwa. Mbeya City, timu ya kizazi kipya, ikiwa nyumbani imefufua matumaini ya kusalia kunako VPL baada ya kuifunga JKT Tanzania mabao 6-1. Ushindi huo unaifanya Mbeya City kupanda kutoka nafasi ya 17 hadi ya 13 ikifikisha alama 30 baada ya kucheza mechi 28, ikiwa imeshinda mechi 6, imetoka sare 12 na kupoteza katika mechi 10. Lakini mchezo huo wa leo ni kufahamishe kwamba kwa Mbeya City umekuwa na manufaa makubwa, lakini kwa JKT Tanzania yenyewe imeshuka mpaka nafasi ya 17 ikiwa na alama 27 baada ya kucheza mechi 27.
Kufuatia ushindi wa Simba wa mabao 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji, mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba mkoani Lindi wameendelea kutoa tambo zao huku wakiamini safari ya ubingwa tayari imekaribia na hawana mpango wa kushuka kileleni kunako msimamo huo wa VPL. Zaidi mwenzetu Mohamed Nyaulingo.
Kama kawaida, shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani baada ya hapo jana Simba Sports Club kutoa kichapo takatifu kwa timu ya Dodoma Jiji. Mashabiki wa Simba Sports Club hapa mkoani Lindi wameendelea kutoa tambo zao za kuwania kutoa taji la ligi kuu msimu huu, na wanasema walipo hawawezi kushuka tena, waliosalia waendelee kusaka nafasi ya pili na ya tatu.
Angalia Simba unaona kabisa hamna swali lolote. Unajua kabisa hii timu ni bingwa na hii timu ni kubwa kwa sasa hivi. Level ya wachezaji ambao wapo Simba sasa hivi kimahesabu kwa haraka haraka kuna timu yote kuweza kucompare. Kwa hiyo ukizungumzia ubingwa sasa hivi wa Simba hamna swali lingine la kuhoji. Ni kabisa Simba anachukua ubingwa kwa asilimia kubwa kabisa. Si ubingwa asilimia 250.
Yaani ilikuwa ni swala la nini? La muda. Kwamba ukifika muda wenyewe wataalamu tunakaa juu. Na hamasa imeongezeka na tuna imani ya kwamba wachezaji, benchi la ufundi na uongozi wa Simba watahakikisha kwamba pale hatutoki mpaka ubingwa unafika kwenye mikono yetu sisi washabiki.
Nafasi ya kwanza tayari mwenyewe mwenye nafasi yake Simba kashaka. Tunawakifanya vibaya hata FA yenyewe wanaweza wakafanya wakaikosa. Kwa hiyo wajitahidi sana waanze kugombania sasa FA.
Ni maneno hayo ya mashabiki wa Simba Sports Club hapa mkoani Lindi ambao wao wanaamini safari ya kutoa taji la ligi kuu Tanzania bara imewadia, na wanasema waliosalia basi waendelee kusaka nafasi ya pili na ya tatu, na wao wana imani hata kombe la shirikisho kwa maana ya Azam Sports Federation Cup nalo watatwaa wao Simba Sports Club. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Nako huko mkoani Tabora, mashabiki wa Simba kama kawaida wanaendelea kupeta kuiona timu yao ikikaa kileleni, lakini kubwa zaidi wanaamini hapo walipofikia ni dhahiri hakuna wa kuizuia tena Simba kuchukua ubingwa msimu huu.
Na mchezo wa jana timu zote zilicheza vizuri, timu zote zilicheza vizuri kwa sababu ukiangalia Dodoma katika hivi karibuni timu ambazo zimeipa upinzani Simba ni Dodoma Jiji. Waliingia kwa plani nzuri, mwalimu wao walifanya vizuri, waliingia kujilinda, waliingia walidefense vizuri na mpaka Simba wanapata ile goli ilikuwa ni makosa tu binafsi, lakini waliingia na strategy nzuri, walidefense vizuri na wakazuia vizuri.
Tuna imani nayo kubwa zaidi ya ilivyokuwa siku za nyuma, kwa sababu hii Simba ndio tuliokuwa tunaitaka. Simba kama Barcelona, Simba ya kucheza na Bayern Munich ndio hii.
Kama unavyojua sasa hivi hatuna wasiwasi na timu yetu. Kila tunapocheza sasa hivi tunasubiri tu matokeo ya ushindi, kujua kwamba tunashinda goli ngapi. Wala swala kuhusu swala kufungwa kwa Simba sasa hivi washabiki wa Simba waondoe hilo swala hilo.
Afrika Mashariki na Kati hamna kuchezana na Simba sasa hivi.
Upande wa pili, kikosi cha Yanga kinaendelea na mazoezi yake jijini Mbeya kujiandaa na mchezo wa hatua ya 16 bora kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo kikosi hicho kwa sasa kimekita kambi Mbeya, lakini usisahau Jumaa hii ndio itakuwa ikicheza dhidi ya Tanzania Prisons. Na nikufahamishe kwa mashabiki kule mkoani Rukwa, mashabiki wa Yanga wenyewe wamejipokea vilivyo kuhakikisha kwamba wanaipokea kama ambavyo inastahili timu ya wananchi.
Au tumeshajiandaa kuipokea timu yetu. Wananchi wamejitokeza, wana Yanga wengi wamejitokeza kwa ajili ya kuipokea timu yetu, na ushindi tutashinda, hiyo haina doubt, yani tutashinda, tumejipanga vizuri.
Nawasihi wananchi wenzangu tujitokeze kwa wingi tukaipokee timu yetu, pia tuendelee kuwapa hamasa wachezaji wetu.
Tunaikaribisha Yanga Afrika, inatukuta sisi wenyeji wao, tutaipokea kwa shangwe na vigelegele. Sisi aliyotokea tumeyasamehe. Mwisho wa mchezo ni mwanzo wa mchezo mwingine. Sasa tuna mwanzo wa mchezo wa Tanzania Prison.
Taraji kwetu ni ushindi, kwa sababu hiyo ni kama fainali, ni robo fainali, lakini kwetu tunahitaji ushindi kwa sababu alipigwa katoka. Tuko vizuri, tumejipanga vizuri na timu ipo vizuri, haina homa.
Tumejipanga kuipokea timu yetu ya Yanga African tukitegemea ushindi mnono dhidi ya Prison.
Naam, lakini baada ya timu ya Yanga kupata matokeo mabaya hivi karibuni kwenye mechi za VPL ikiwemo ile dhidi ya Azam FC, mashabiki wa timu hiyo kutoka Morogoro wanasema ni marufuku kwa wanayanga kukata tamaa.
Sisi Yanga hatuwezi kukata tamaa, tunaamini ubingwa uko pale pale, hata kama Simba kazidi michezo kadhaa, lakini sisi tunaamini Yanga lazima ushindi, ubingwa tuupate wa Tanzania, lazima tuupate ushindi wa Tanzania, iwe isiwe. Na saizi tunaenda Sumbawanga, tunaenda Sumbawanga kwenda kukutana na Tanzania Prison. Tanzania Prison, mimi nawaambia wajiandae kwa kipigo kikubwa, kwa sababu Tanzania Prison si tunawajua mbinu zao zote, mpira wao. Kwa sisi kama watu wa Jangwani tunaamini tutafanya vitu vikubwa ambavyo Tanzania nzima itasuka.
Sasa hivi tunachukua kocha mpya na timu iko vizuri. Nadhani hiki ni kipindi cha mpito, tutapita, ila tutakaa vizuri na ndio mbio za ubingwa ambao tunaendelea kuwa nazo.
Mtoto kunyia mkono huwezi kukata. Yeye ni timu yangu na yeye ni timu yetu, si washabiki na sisi ndio wananchi wa timu yetu. Tuna imani kocha mpya, tuna imani na wachezaji, tunawapa moyo, tunawapa sapoti. Yeye ni timu yetu, si wananchi, tuwezi kukata tamaa.
Huyu kufungwa goli moja, tusikate tamaa. Bado tuna imani naye, kocha yuko vizuri na itaiweka timu vizuri. Kwa timu kama timu itarudi kwenye rula. Yaani mashabiki tusio na wasiwasi kabisa. Timu yetu iko rula na kesho kutwa game ya kesho kutwa ushindi lazima. Yaani nasema watoboi.
Wananchi mpo, bila shaka umesikia mashabiki hao kutokea kule Morogoro. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe na huu ni Mshikemshike Viwanjani. Tumerejea karibu kwa mara nyingine tena. Naitwa Fatma Abdullah Chikawe na nikufahamishe tu kwamba Rhino Rangers ya Tabora inakuwa timu ya kwanza kutinga robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya kuifunga Arusha FC mabao 2-1, mechi ambayo imechezwa kunako uwanja wa CCM Kambarage kule Shinyanga, mechi ya hatua ya 16 bora ambayo rasmi imeanza hii leo, lakini kesho kutakuwa na mwendelezo, na nikufahamishe kwamba timu ya Biashara United Mara na Ruvu Shooting zenyewe zimejinasibu kwamba zitaonesha kandanda safi hapo kesho katika mchezo huo wa kombe la shirikisho la Azam Sports, mechi ambayo itachezwa uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma. Makocha timu zote wameelezea maandalizi yao, lakini kubwa zaidi kile ambacho wanakiona kwa upande wa kocha wa Ruvu Shooting akisema kwamba mchezo utakuwa tofauti na mchezo wa ligi kuu ambao umemalizika kwa Ruvu kufungwa mabao 3-0.
Kuelekea kwenye mchezo wa kesho ambao tutakuwa tunacheza na Ruvu Shooting, mchezo wa FA Cup. Tutakuwa tunacheza na wapinzani ambao kwanza ni wazuri, halafu ukizingatia pia wana mwalimu mzuri. Kipindi cha mwisho tulipocheza nao nyumbani tulipata kushinda goli 3, lakini haiwezi kuwa kwamba ndo sababu ya kusema kwamba labda tunaenda kushinda mechi ya kesho, japokuwa ni mechi ya upinzani, itakuwa mechi tough. Lakini tuna imani kwa sababu ya home advantage tuna uwezo wa kutumia uwanja vizuri. Tumeanza chini sana, lakini mpaka sasa naona kuna improvement kila siku tunapocheza, kuna improvement inaonekana. Kwa hiyo tushapata ile winning momentum, lakini hatua sasa, na tuna imani tena tukisonga hatua hii hatupo mbali sana kufika kwenye zile nafasi bora za kuwakilisha nchi. Kwa hivyo vile kwa sasa tunafukuza vitu viwili kwa wakati mmoja, kwamba ile namba 4 tunaweza kuwakilisha nchi, vile vile kwenye FA pia ni kama shortcut. Kwa hiyo tuna nafasi ambazo tuna uwezo wa kusukuma vizuri tukaweza kupata japo hata mojawapo.
Mechi ya kesho ni mechi ambayo ni do or die, kwamba ukitolewa au ukifungwa ina maana umetoka kwenye mashindano. Sasa na ukiangalia rekodi zetu na ndugu zetu wa Biashara ni kwamba mechi iliyopita walitufunga hapa kwao, lakini wasio wanasema kufanya kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Kwa hiyo tutajitahidi tuhakikishe kwamba sisi tunajaribu kurekebisha makosa ambayo tuliyafanya katika mechi iliyopita. Ni vigumu kuweza kusema tutafanyaje, lakini ni mambo yatakayojitokeza katika mchezo, kwa sababu huwezi kujua hata game iliyokuwepo last time na sasa hivi itakuwa tofauti.
Ni Charles Boniface Mkwasa, kocha mkuu wa Ruvu Shooting, ambaye pamoja na mambo mengine alikuwa akizungumza kuelekea mechi yao ya kesho dhidi ya Biashara United kombe la shirikisho la Azam Sports. Lakini pia amegusia kuhusiana na ugumu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara msimu huu, ambapo anasema inachangiwa kwa kiasi kikubwa na uwepo wa timu chache za ligi, ingawa ratiba ndiyo imekuwa na changamoto. Lakini hakuacha kuisifu VPL kwamba ni miongoni mwa ligi bora ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Imekuwa na ubora kwa kiasi kikubwa kwa sababu kumekuwa na timu chache na Timu zimeweza kujirekebisha, zimefanya ongezeko tuseme kwenye dirisha dogo, kwa hiyo zimejiboresha zaidi, na wachezaji ambao walikuwa pengine kwenye timu fulani walikuwa hawaonekani ubora, lakini kule kwenye timu nyingine wanaonekana bora. Kwa hiyo kila timu imejitahidi kusajili wachezaji wazuri, na kadri tunavyokuwa na timu chache na ndivyo ligi itakavyozidi kuwa bora, kwa sababu timu zitakuwa chache, watu watakuwa wanashindana kuweza kubaki kwenye ligi. Kwa hiyo ni jambo zuri.
Ukarabati umeanza kwenye uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi kwa lengo tu na madhumuni ya kuendelea kufanya uwanja huo kwa miongoni mwa viwanja bora kama ilivyo kwa viwanja vingine barani Afrika. Timzo Kalugira anakuja na undani wa taarifa.
Ni maboresho ya uwanja wa Azam Complex, uwanja wenye viwango bora. Mwaka 2011 uwanja huu wa Azam Complex ulianza kwa matumizi rasmi kwa ajili ya michuano ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini mara baada ya miaka 10 kupita ikawekwa nyasi bandia kwa maana ya 3G, nyasi zenye viwango bora ulimwenguni ambavyo vinatakiwa kutumika. Lakini kwa hivi sasa tayari wameanza rasmi maboresho ya kuweka taa nyingine ambazo zimekwenda kubadilishwa katika uwanja huu ambazo zina viwango bora. Lakini pia tumezoea kuona mabango ambayo yamebandikwa bandikwa, lakini kwa hivi sasa wameamua sasa kuja kisasa zaidi, wanakwenda kuweka mabango yale ambayo yatakuwa yakitembea kwa umeme kama ambavyo tumekuwa tukiona kwenye viwanja vingine huko Ulaya.
Kweli kama ulivyoona wewe mwenyewe tangu ulivyofika hapa, kazi inaendelea kama unavyoona. Tayari zile taa ambazo ni special na nzuri kabisa kwa ajili ya matumizi ya football kwa upande wa usiku ndio hizi ambazo sasa zinawekwa baada ya miaka 10.
Kitaalamu zikoje au zinaitwaje?
Kitaalamu ni
Kwa sababu nazokuwepo nazo zilikuwa zinatumika.
zinatumika, lakini kitaalamu hizi zinaitwa ni LED light, floodlight, kwa maana ya taa zenye mwanga angaza zaidi ambayo unaweza kutumika katika wakati wowote ule, hasa wakati wa usiku. Lakini mwanga wake unakuwa una tofauti na zile ambazo tumetoa, kwa maana mwanga huu ni ule mwanga mweupe, ndio maana ikaitwa LED. Lakini hizi zilizotoka zilikuwa zina ule mwanga wa njano ambao ukiangalia hata muonekano wake wa picha haukuwa mzuri zaidi, kwa sababu zimekaa muda mrefu na sasa zimechoka. Na haya ni maboresho ambayo niliyasema awali wakati nilipotoka Ujerumani kwenda kwenye mafunzo ambayo niliyapata huko Ujerumani katika viwanja baadhi, ukianza na Allianz Arena pamoja na Dortmund. Hiki ndicho ambacho sasa kinaanza kutokea. Hizi ni nguvu zaidi kutoka kwa viongozi ambao wanathamini soka la Tanzania, lakini pia wana mapenzi ya dhati na football. Na ndio maana mpaka unavyoona sasa ni matengenezo yanaanza, tunaweka sasa hii tawa ya kwanza ambayo itakuwa na taa 20 ambazo tumeanza, kila nguzo moja itakuwa na taa 20.
Kila nguzo moja.
Tumeanza asubuhi ya leo, lakini tunaamini mpaka jioni tutakuwa hii tawa moja imemalizika, lakini kesho tutakwenda tawa nyingine, na baada ya hapo tutaanza kufanya setup kwa ajili ya kuhakikisha tunapata kile ambacho tunakihitaji kutoka juu kwenye taa, kwa sababu kila taa unaiona pale ina sehemu inatakiwa imulike, sio tu taa zinawekwa zinamulika zote, hapana. Kuna taa ya kwanza kuna sehemu yake inatakiwa imulike, taa ya pili inatakiwa imulike sehemu yake, ili kuhakikisha tukiweka taa ile kule upande ule tukaweka pale, basi zinakutana katikati na zinatengeneza kitu ambacho sisi tunakihitaji.
Kwa hiyo tutegemee kuchukua siku ngapi zoezi zima, kwa sababu kuna tunavyosema kwa sehemu ambayo inayo kuna tunasemaje, nguzo ya kwanza, nguzo ya pili, ya tatu na ya nne. Ili zoezi linachukua siku ngapi?
Hili zoezi litachukua wiki 2 kwa maana ya kuweka hizi taa pamoja na kufanya setting zake, lakini pia kuna issue ya control panel, kuna setting zake.
Okay.
Haya mabango ambayo mnaona iliyopo sasa ya uhai, ukwaju, asalafu, tutayaona kwenye bodi za electronics zikipita hapo zikizunguka kadri ambavyo zitakuwa zimefanywa setup.
Yote ndani ya wiki 2.
Yote haya tutayafanya ndani ya wiki 2. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia heri, kila kitu kimeenda sawa kama tulivyopanga, mpaka tarehe 19 tutakuwa pengine tunaweza tukawa tunauzindua uwanja wetu rasmi kwa muonekano mpya wa parameter display board, lakini pia muonekano wa taa mpya ambazo tunaweza nikasema kwa Tanzania hii hakuna uwanja mwingine ambao umefungwa hizi taa zaidi ya huu hapa.
Utatamani kujiuliza kwamba uwanja unazidi kuwa wa kisasa zaidi. Vipi kuhusu majukwaa?
Ni kweli umegusia kitu ambacho kipo kwenye akili yetu na kipo kwenye akili ya viongozi wangu Wakubwa wa ngazi ya directors, lakini labda tu nikutoe wasiwasi kwamba baada ya kazi hii kumalizika kwa 100% basi tutamia kwenye majukwaa. Inawezekana kabla ya mwaka huu haujamalizika usizione tena hizi jukwaa na ukaona muonekano mwingine kabisa ambao pengine utaleta hisia tofauti kwa watu.
Watu wanaweza wakajihisi kama wako kwenye uwanja wa Wembley hivi au Old Trafford.
Inawezekana ikawa Wembley.
Na kwa kukamilisha, klabu ya gofu ya kijeshi ya Lugalo imeandaa mashindano ya mchezo huo ambao wanataraji kuwakutanisha wachezaji wa kulipwa kutoka vilabu vyote nchini, lakini pia wakipambwa na wachezaji wa ridhaa zaidi ya 100.
Shindano hili ni maalum kwa ajili ya wachezaji wa gofu wa kulipwa, professionals. Ni shindano la aina yake kwa sababu ndio kwanza tumelidesign hili shindano lifanyike hapa kwenye klabu yetu, na mara nyingi hawa wachezaji professionals ambao mara nyingi wanakuwa ni walimu katika kufundisha mchezo wa gofu hapa klabu hawapati nafasi mzuri sana kushindana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo tukadesign hili shindano ambalo litahusisha professionals takriban kutoka klabu zote za gofu hapa nchini.
Mashindano haya yatafanyika siku ya Ijumaa na Jumamosi kwa wachezaji wa kulipwa ambao ndio main event. Subsidiary ama wachezaji wa ridhaa ambao ni washereheshaji wenyewe watacheza siku ya Jumamosi. Ratiba ya mashindano ni kwamba wachezaji wa kulipa watacheza Ijumaa kuanzia saa 7 mchana. Kwa hiyo wachezaji wa ridhaa watakuwa na nafasi ya kuweza kuwaangalia walimu wao wanavyoweza kucheza mchezo wa gofu.
Kwa sisi kama professional wa klabu ya Lugalo tumejiandaa vizuri, tuko vizuri, tunawasubiri wenzetu ambao wako nje.
Kwa nukta hiyo niseme asante. Naitwa Fatma Abdalla Chikang, kutakia usiku mwema.